Vipi hivyo bwana?
Unajua Deva mwanangu, ndio maana leo unaona leo sipo sawa kabisa yani. Dogo Janja ananizingua kinoma yani.
Sasa hilo jambo takuwa tulifanya uchunguzi sana, si unajua? Ngoja kwanza tulifanya uchunguzi, alafu wewe mtu tukimbamba sasa wewe ndio anatujua si 45 45.
Nataka unisaidie. Kwa vipi ndugu yangu, ile kazi nilokuambia unisaidie kuhusu mdogo wangu, wewe mwenyewe unaelewa. Kumfuatilia mdogo wangu mimi mwenyewe siwezi.
Ile jambo limefuatilia, ila sasa na mimi hali yangu huwezi kufuatilia kiundani zaidi, si unajua? Sijui unanielewa.
Umeathirika, umeathirika. Maana mimi siwezi nikalea mimba ambayo sijui ni ya nani. Unakaa nyumbani na inatakiwa uende shule afu haijulikani mimba ni ya nani. Afu ukizingatia wewe mwenyewe inatakiwa uende shule. Sasa shida nini? Niambie mimba ni ya nani?
Ah, tatizo mama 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 MAZOEA MAZOEA MAZOEA. Tatizo mama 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 MAZOEA MAZOEA.
Bwana mzuri. Wako si ndio yule pale.
Nimemuona.
Si unaelewa sasa jibu langu sitanipa baadaye.
Usiwahi. Wakishua. Wakishua.
Sister, unajua unaonekana mbali sana. Ah, toka asubuhi umekaa pale vile, watu wanapita pale wanakusalimia, upo kimya. Unamaanisha nini?
Simaanishi kitu, nipo tu hivyo.
Alafu hili swala sister, nimekwambia hiyo situation uliyokuwa nayo. Kaa basi tulia. Alafu kuwa na maamuzi wewe kama mwanamke, mbona ushakuwa mtu mzima sister yangu? Wangapi wamepitia kwenye hizo situation? Mapenzi sio chanzo cha kukaa hivi. Wengi sana wamepitia na bado wanaishi vizuri tu na maisha yanaenda. Wewe kugombana na mume wako huo isiwe chanzo cha kuishi na mimi vibaya. Yaani toka mimi nimekuita sana pale uje ufagie, hadi mimi nimeshika ufagio sana fagia. Kwa hiyo unaona hiyo ni hali nzuri kabisa. Mbona haya yalikuwa kabisa mnakaa chini nyie wawili tu mnayamaliza. Lakini swala limefika hadi huko mtaani, watu wote wanajua kwamba wewe mmezinguana na Kasongo. Haya, mmezinguana basi yaishe, una disappear siku ngapi hauonekani kweli? Mimi na imani bado unampenda. Kwa sababu ungekuwa kabisa hili swala limeisha, yani ungeendelea na maisha yako, hapa tungeishi tu vizuri. Upo kimya, sijajua unamaanisha nini.
Siku ukikua utayapitia yale yanayopitia, utaelewa namaanisha nini.
Hapana. Upo kimya, sijajua unamaanisha nini.
Siku ukikua utayapitia yale ninayopitia, utaelewa namaanisha nini.
Hapana.
Simaanishi kitu but nimeamua tu kuwa kimya hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe na Kasongo, yani ni nini kinachoendelea baadaye? Sijai kuona kwenye maisha kwamba mapenzi yamemfanya mtu yani awe hivyo kwamba aongee na watu.
Usijali, nitakuwa sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe na Kasongo, yani ni nini kinachoendelea baadaye?
Tumeachana. Mimi simpendi.
Sasa kama humpendi, kwa nini uko kwenye hii situation?
Ni kawaida tu, nimeamua mimi.
Sister yangu, mimi nakutegemea sana na sijakuzoea hivi.
Nimeachana naye kabisa yani namaanisha.
Sasa kama umemwacha, kwa nini unaendelea kuwa na huzuni? Maana yake bado unampenda.
Mimi nimpende Kasongo? Hivi unajua Kasongo hapendeki yule? Aka simpendi kabisa.
Kwa hiyo sasa sikiliza, wewe si haumpendi? Sawa. Sasa kama humpendi dada yangu, sawa, tukubaliane kitu kimoja. Hautakaa kwenye hii hali ya huzuni. Sawa. Basi ishi kawaida tu, izoee hiyo hali ya kutokumpenda. Maana yake furaha yako ndo furaha yangu, sawa?
Takuwa sawa, usijali.
Wewe, madam vipi shoga yangu? Asa tikisha kichwa ndo nini? Mimi nielewe nini sasa? Hem, tuachane na hayo kwanza shoga yangu. Yaani hapa hivi nimekuja na habari njema. Wewe niangalie tu. Taarifa njema. Yaani hapo kwanza ibidi uanze kufurahi.
Taarifa gani?
Shoga, yule bwana anataka kukua amefariki.
Amefariki?
Ndio amefariki. Tena kumbe watu tunatembea tumekufa kabisa. Yaani yule mkaka kumbe kabisa amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Amefariki?
Ndio amefariki.
Amefariki wapi?
Kuhusu alipofariki sijui ni wapi. Ila mimi nimepewa taarifa kwamba amefariki.
Sasa hivi?
Ndio sasa hivi, yani hizi habari nimepewa sasa hivi nikaona hapa kabla hazijapoa nikuletee shoga.
Amefariki sasa hivi watu wamejua?
Ndio. Lakini mimi taarifa nilizopewa yule mkaka amekufa.
Shoga yangu, kwanza hebu turudi nyuma. Wewe hivi hizi madamdamu haya vipi? Usoni, sijui kwenye nguo yaani umejichafua, umetapakaa damu, shida nini? Eh? Aya, hizo damu za nini? Wewe umekuwa bubu eh?
Amna, tumechinja kuku.
Makubwa. Mmechinja kuku, hamjachinja. Mbona ueleweki, majibu yako hayaeleweki?
Tumechinja kuku, naogopa tu sije ukaniomba na wewe ukala.
Maki hapo kwanza nicheke. Shoga yangu. Basi sikia hata harufu ya nyama huko ndani.
Tumekula. Tumeshakula.
Unanitisha pi. Wewe pi wewe, naomba uniambie ukweli. Hizo damu umezitoa wapi? Pi, sinaongea na wewe. Hizo damu za nini?
Amna.
Pi, sinaongea na wewe. Damu za nini? Hamna kivipi kabisa, mimi nakuona upo sawa. Hizi damu za nini hizi? Kwenye nguo, kwenye umu usoni ueleweke, afu unaniambia hamna kivipi? Yaani hata kama huyo angekuwa mbuzi, sijui mbuzi, damu gani kabisa zikurukie usoni hivi? Zinachuruzika kabisa humu. Mimi naanza kuwa na wasiwasi. Pi, usikute wewe ndio umemuua yule mkaka wa watu. Ah, niambie hizo damu za nini? Hapa tuko hawa. Tuko hawa. Hizo damu za nini? Pi, umeua.